Mpenzi mtazamaji wa TBC1, huyo ndo msimamizi wa uchaguzi jimbo la Arusha mjini, Dr. John Mpima ametoka tayari kwa ajili ya kutangaza matokeo ya uchaguzi jimbo la Arusha mjini.
Arusha oye! Arusha oye! Naomba nichukue nafasi hii kutangaza matokeo ya uchaguzi. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa, wagombea wote wa nafasi mbalimbali za udiwani pamoja na ubunge, mawakala wa vyama vya siasa, wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata, watendaji wote wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Secretariat, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Kwanza kabisa napenda kuchukua nafasi hii matokeo ya uchaguzi jimbo la Arusha mjini. Ndugu viongozi wa vyama vya siasa mlioko hapa, wagombea wote wa nafasi mbalimbali za udiwani pamoja na ubunge, mawakala wa vyama vya siasa, wasimamizi wasaidizi wa ngazi ya jimbo na wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata, watendaji wote wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Secretariat, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, habarini za jioni. Arusha oye! Napenda kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye tangu tuanze zoezi la uchaguzi mwaka huu wa 2020 Arusha yetu imeendelea kuwa na utulivu mkubwa. Kwa hilo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 74, 75, 76, 77, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio yenye jukumu la kuandaa, kusimamia na kuratibu shughuli zote za uchaguzi nchini. Aidha, Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 na Sheria ya Uchaguzi ya Serikali za Mitaa sura 292 zinasimamia mchakato wote wa uchaguzi mkuu, hususani kwenye hatua za uteuzi wa wagombea, kampeni za uchaguzi, kupiga kura, kuhesabu kura, kujumlisha kura na kutangaza matokeo. Katika muktadha huo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitoa tangazo la uchaguzi ni kwamba uchaguzi utakuwa tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu na kuwezesha shughuli hizo sasa kuanza. Shughuli za uchaguzi zilianza kwa utoaji wa fomu za uteuzi kwa wagombea kuanzia tarehe 12 mwezi wa 8 hadi tarehe 25 walipoteuliwa. Katika jimbo la Arusha mjini, jumla ya wagombea 14 waliteuliwa kuwa wagombea wa ubunge jimbo la Arusha mjini. Vile vile wagombea wa udiwani kutoka kata zote 25 nao waliteuliwa kutoka vyama vifuatavyo. Kwanza, Chama cha Mapinduzi CCM, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ACT Wazalendo, CUF, NCCR Mageuzi, Chama cha Kijamii CCK, ADA TADEA, NRA Demokrasia Makini, AAFP, UDP, UPDP na DP. Baada ya uteuzi wa wagombea, ratiba ya kampeni iliandaliwa na kusimamiwa pamoja na vyama vyote vya siasa. Nachukua nafasi hii kuwashukuru sana vyama vyote vya siasa kwa kuzingatia ratiba hiyo licha ya changamoto na mapungufu madogo madogo. Tarehe 28 mwezi wa 10 ndiyo ilikuwa siku ya uchaguzi mkuu. Vyama 14 vilishiriki katika zoezi hili kwa kuweka mawakala katika vituo vyote vya kupigia kura, vituo vya majumuisho katika ngazi ya kata na kituo kikuu cha majumuisho hapa tulipo, chuo cha VETA Njiro Arusha. Nachukua nafasi hii kuwapongeza sana wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya kata na wasimamizi wasaidizi namba 1 na namba 2, lakini wasimamizi wakuu wa vituo vya kupigia kura vyote 910 na wale wote waliokuwa nawasaidia pamoja na wananchi na wadau wote wa uchaguzi kwa kufanikisha zoezi hilo jana, ambapo lilikamilika vizuri kabisa bila bugdha na bila kuwa na matatizo ya aina yoyote. Changamoto zilizojitokeza siku ya kupiga kura zikiwa ni za kawaida ambazo haziwi kasoro ya kuharibu uchaguzi huu. Aidha, tulipokea waangalizi wa uchaguzi kutoka ndani na nje ya nchi yetu, ambapo tuliwapata kutoka nchi mbalimbali za Ulaya, Afrika na Amerika na Asia. Lakini tunao ambao tuliwapata kutoka hapa ndani ya nchi na wenyewe tunaendelea kuwashukuru sana. Kipekee tunawashukuru sana waandishi wa habari na wale wote ambao walikuwa mstari wa mbele kujulisha umma kuhusu kile kilicho kinaendelea. Baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima kabisa, naomba sasa mniruhusu nitoe matokeo ya ubunge jimbo la Arusha mjini kama yalivyo kwenye form namba 24B. Nikianza na naomba hiyo fomu ya matokeo. Nikianza na matokeo hayo, nianze kwanza kwa kuthibitisha kwamba katika kata zetu 25 za Arusha Jiji, matokeo yametolewa na wasimamizi wasaidizi ngazi ya kata kama ifuatavyo. Kata zote 25 zimefanya uchaguzi, ambapo kata 24 kati ya 25 washindi wametoka Chama cha Mapinduzi CCM. Kata moja ya Olorien ndio pekee mshindi alitoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Upande wa mbunge, matokeo ya ubunge ni kama ifuatavyo. Nitasoma kama yalivyo kwenye fomu hii, na baada ya hapo sasa mtahitaji kunisikiliza kwa makini ili kwa mujibu wa sheria nimtangaze mshindi. Kwa hiyo nitaomba utulivu kwa sababu tuko kwenye swala la kisheria. Naomba mjizuie na mihemko, tufuate utaratibu wa nchi yetu. Chama cha AAFP, Thomas Kundi amepata kura 831. Chama cha ACT Wazalendo, Polycarp John amepata kura 384. Chama cha ADA TADEA, Mwinyi Hamis amepata kura 249. Chama cha CCK, Richard Membi amepata kura 245. Chama cha Mapinduzi, Mrisho Mashaka Gambo amepata kura 82,000. Naomba tuheshimiane tafadhalini sana, sijawaambia mshangilie. Chama cha Mapinduzi, Mrisho Mashaka Gambo amepata kura 82,480. Chama cha Chadema, Godbless Jonathan Lema amepata kura 489. Chama cha CUF, mgombea Lojumaya Sangai amepata kura 177. Chama cha DP, mgombea Geoffrey Sembuche amepata kura 33. Chama cha Demokrasia Makini, mgombea Michael Mjema amepata kura 57. Chama cha NRA, mgombea Richard Jararia amepata kura 57. Chama cha NCCR Mageuzi, mgombea Richard Kiweru amepata kura 77. Chama cha SAU, mgombea Johnson Bayo amepata kura 88. Chama cha UDP, mgombea Nicholas Molel amepata kura 66. Chama cha UPDP, mgombea Elias Sumari amepata kura 80. Na nakala hizi za matokeo zitabandikwa mahali hapa na nakala moja tutampa pia kila mgombea. Baada ya kusema hayo, naomba sasa kutamka yafuatayo. Wagombea, mawakala, waangalizi wa uchaguzi wa ndani na nje, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, kwa mujibu wa kifungu cha 81A cha sheria ya uchaguzi sura 343 marejeo ya mwaka 2015 kinachonipa mamlaka ya kutangaza matokeo haya, mimi Dr. John Marco Pima, msimamizi wa uchaguzi jimbo la Arusha mjini, leo tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2020, namtangaza rasmi ndugu Mashaka Mrisho Gambo, mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kwamba kuwa mbunge mteule wa jimbo la Arusha.